Nimeanza kuzitembelea taasisi kwa upande wa Zanzibar, taasisi zilizo moja kwa moja chini ya wizara hii Unguja na Pemba, lakini vile vile na mashirika ya muungano ambayo yana matawi yao kule Zanzibar. Nimetembelea ofisi zetu za posta pale Kijangwani, tulikuwa na mkurugenzi mkazi. Tumetembelea kwa Zanzibar TTCL na pia tumetembelea TCRA. Sasa nikasema katika ziara hizi ni vyema pia nipate kuona makao makuu kwa lengo la kujifunza kwanza, lakini pia kuendeleza mashirikiano. Nasema hayo kwa sababu mbali ya ziara zangu hizi ni sehemu ya matayarisho ya mikutano yetu ya ushirikiano, kama tulivyoagizwa na viongozi wetu kwamba tuwe hata kama zile taasisi ambazo si za muungano, bado kama Tanzania tuna haja ya kushirikiana, na tumeelekezwa kwamba tuwe tuna vikao vya mashirikiano, na wakati mwingine hata kama hamna ajenda ya kuzungumza, basi mkutane, mnywe chai alafu muondoke. Na hilo hasa lililetwa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zimekuwa zikilalamikiwa huko nyuma ziweze kupata solution, na solutions zitatokana na sisi, kutokana na ziara hizi, lakini pia kuwa karibu katika utekelezaji. Mimi nimefurahi kwamba na nyinyi katika shirika la Posta mnafikiria kupitia ushirikiano wenu na Oman kuwa na stempu ya pamoja itakayotangaza vivutio vya utalii. Hilo ni jambo ambalo sisi tunalishukuru sana na mtatusaidia sana katika eneo kufikiria ajira mpya ya kuwa na 21% ya wafanyakazi watakaoajiriwa kutoka upande wa pili kwa maana ya Zanzibar. Ni ishara kubwa ya kwamba sasa shirika letu linazidi kuimarika na kuimarisha muungano wetu, kwa sababu litakuwa na sura hiyo kamili ya kimuungano. Lakini kwa historia hiyo hiyo ya shirika letu, nimefurahi kusikia hapa kwamba pamoja na mageuzi yenu mliyofanya ya kimuundo, bado hadhi ya ofisi ya Zanzibar ipo juu, na hilo ni jambo jema. Mkurugenzi mkazi anaripoti moja kwa moja kwa Postmaster mkuu. Na kushukuruni sana na nawapongeza sana kwa fikra hizo, lakini kwa kuleta mageuzi ambayo kwa kweli yanazingatia ule msingi halisi wa muungano wetu kama ulivyoasisiwa na viongozi wetu marehemu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume.
Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma zetu zote zinapatikana kupitia simu ya mkononi. Tumeeleza namna tulivyojipanga kwa ajili ya kuhakikisha pia Zanzibar inapata fursa hizo, na tulipata fursa ya kukutana na makatibu wakuu kwenye baraza la makatibu wakuu na kuonyesha namna ambavyo shirika linaweza likatoa fursa kwa wajasiriamali wa Zanzibar kuuza na kununua product zilizoko mle ndani, lakini pia tunaweza kusafirisha na kutoa huduma zingine za watalii. Mheshimiwa Waziri, moja kubwa tu nimalizie ni kwamba tuko kwenye mashirikiano ya kibiashara na Oman, ambapo mojawapo ya kitu tulichokubaliana ni kutengeneza stempu ya pamoja ya kutangaza vivutio vilivyoko Zanzibar duniani. Kwa hiyo hivi sasa timu inaendelea na kutengeneza, wameshakuja, tumefanya nao, tumefika Zanzibar, tumeshirikiana na Wizara ya Utalii kuona maeneo ambayo yanaweza akawekwa kama vivutio ili kuhakikisha tunatengeneza stempu ya pamoja itakayorushwa duniani kote kuonyesha vivutio vilivyoko Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, ili kuhakikisha kwamba mpango mkakati wetu mpya tunaufikia, tumeamua kuwa na slogan yetu ambayo tunatembea nayo kwa wafanyakazi wote. Ndio ile aliyokuwa amemalizana nayo pale, ninafikiri aliacha pale ili niitamke mimi. Sisi tunasema tuna slogan yetu, tukisema posta kwa mara ya kwanza tunasema let's go. Tukisema posta kwa mara ya pili tunamaanisha twenzetu, na Sema posta kiganjani, maanake huduma zetu zote za posta tunawapelekea wananchi kwenye kiganja chao. Tunasema twenzetu kidijitali. Hiyo ndiyo posta ya kidijitali tunayoijenga. Posta
Let's go.
Posta Posta kiganjani,
Twenzetu. Twenzetu kidijitali, haijawahi kutokea.